Karibu sana.
Asante, asante sana.
Habari za Chadema?
Salama kabisa.
Ndiyo, karibu sana. Kwa muda mrefu hujafika kwenye kamati kujadili mambo makubwa makubwa mazito, lakini tumefurahi sana leo kuwa na wewe kwenye kamati.
Asante sana.
Naam. So, sogelea kipaza kidogo.
Nisogee wapi?
Kwenye kipaza kidogo.
Hapa.
Yes, hapo.
Okay.
Si safi eh?
Hapa mnaniona vizuri?
Ewa.
Sawa.
Naam.
Shukrani.
Karibu sana.
Asante sana. Habari za hapa?
Hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri kabisa. Habari za Chadema, na tuanze kabisa kwa kutuelezea, uanze kwa kutuelezea hali ya kisiasa nchini unaionaje? Karibu sana. Uwanja ni wa kwako.
Asante. Kwanza kabisa hali ya kisiasa nchini. Hii nchi sasa imetoka kuwa kwenye nchi ambayo inaamini katika demokrasia, imefanywa kuwa ni nchi ambayo ipo under dictatorship. Yani inatawaliwa kiimla. Yani hawashughuliki na sheria zinasemaje tena. Ndio maana unaona jana kuna katibu wetu wa kanda ya Serengeti amekamatwa bila sababu za msingi. Leo mwenyekiti wa kanda ya Pwani Boniface Jacob Boniai ameambiwa akaripoti polisi bila sababu za msingi. Yote haya ni kwa sababu ya hofu. Jana Chadema tumetangaza ziara ya Free Tundu Lissu, katiba mpya ambayo tunaelekea kwenye kanda tatu ambazo ni kanda ya kusini, kanda ya magharibi na kanda ya Nyasa. Sasa tunaona tayari watawala wameanza kuweweseka kwa sababu sisi Chadema hatupepesi macho. Tunaongea the truth to power, ukweli kwa watawala, na hivyo ni vitu ambavyo watawala hawapendi kuvisikia. Lakini sisi hatuogopi. Tutaendelea kuzungumza popote pale watukamate, washatukamata. Nafikiri viongozi wote pale, viongozi wa juu pale wote wamelala magerezani. Hakuna anayeogopa kwenda gerezani tena. Yaani mimi leo ukiniambia kwamba tutakukamata tutakupeleka Central is not an issue. For what? Yaani sio issue kabisa kwangu mimi. Uniambie sijui Brenda washachukua passport yangu, wanayo mpaka dakika hii. Maana yake hawataki viongozi wa chama watoke kwenye nchi hii.
Sababu ulizopewa?
Hakuna sababu ya msingi. Hakuna kitu. Wanayo passport yangu, wanayo passport ya Amani Golugwa ambaye ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia, lakini pia wanayo passport ya Magere ambayo ni mtu wa rasilimali wa Chadema Taifa. Kwa hiyo hivyo vitu ni mambo ambayo tumeanza kuyaona ni ya kawaida na hayatafifisha ukweli wala hayatazima sauti za Watanzania. Maana kupitia sisi tunazungumza ukweli tupawa na tunaendelea kutetea haki za Watanzania. Tunaposema tunataka haki, tunataka haki ionekane ikitendeka. Hatutaki kuhubiriwa amani, amani kila siku wanatuhubiria oh amani. Kila mwaka wa uchaguzi wanatuhubiria amani, amani, amani. Mwisho wa siku wanaenda kuiba uchaguzi. Sasa sisi tumesema enough is enough. Sasa tunataka tuhubiriwe haki. Haki ifanyike, haki itendeke na ionekane ikitendeka. Wamemzuia mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu. Leo ni mwaka mmoja na miezi miwili. Alikamatwa tarehe 4 mwezi wa tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka jana. Leo ni tarehe 16, miezi miwili, tunaenda mwezi wa 3. For what? Hakuna. Wanashindwa namna ya kumtoa gerezani kwa sababu wamegundua kwamba hakuna hoja, wanaendelea kumweka mpaka sasa. Kesi yake ilitakiwa iitwe hapa juzi, wakapostpone bila sababu za msingi. Kesi ya uhaini ni kesi kubwa nchi hii. Watanzania walideserve kuambiwa kwa nini mna postpone ile kesi. Wamekaa kimya. Sisi Chadema tupo na tarehe 3 tutaenda mahakamani. Tupo tayari kukabiliana nao, na bahati nzuri sana mwenyekiti wetu bado yuko imara, hajatetereka hata kidogo. Wamemfuata gerezani, wamemwambia achane na mambo ya siasa, au wamempa conditions kwamba tutakapokutoa tu basi wewe uondoke nchini uende Ubelgiji. Mwenyekiti kakataa. Kwa hiyo sisi tupo na mwenyekiti wetu, bado ajenda yetu namba 1 ni katiba mpya, Free Tundu Lissu.
Kabla tujaenda kwenye
Katika kila mtaa, katika kila uwanja wa michezo, Katika kila tukio linaloandika historia ya taifa letu, kuna simulizi linalosubiri kusikika.
Kuna sauti inayotafuta kusikizwa. Kuna ukweli unaohitaji kuonekana.
Kuna taarifa ya dharura inatoka hapa studio.
Kutoka kwenye hamasa ya michezo hadi burudani inayogusa mioyo ya watu, kuna jukwaa moja linalosimama katikati ya yote hayo. Karibu Global TV, sauti mpya ya Tanzania inayoaminiwa na wananchi, inayofuatiliwa na viongozi, inayoheshimiwa. Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.